Refresh.
Msanii wa muziki Tanzania Timbulo, who currently ameachia ngoma yake mpya ya Sangoma. And as for today, kupitia Refresh, Timbulo ameweza kuzungumzia kiundani zaidi kuhusiana na ngoma yake hiyo ya Sangoma. Well, it's not a doubt kwamba mtu yoyote anajiuliza right now why umeamua kutengeneza ngoma yenye story hiyo ya kupigana ndele. Kwani Timbulo anaamini kwenye ndele au labda ashawahi kwenda kwa Sangoma in real life?
Nilichokifanya kwenye wimbo wangu ni kwamba nimeona nampenda mwanamke, namuonyesha upendo, najaribu kutumia pesa zangu ili anielewe, lakini imefikia hatua nimekaa nikagundua kama natumika, yani demo anipendi ananitumia. Kwa hiyo nilichokiamua, nikaamua niende kwa Sangoma kwa ajili ya kwenda kumweka sawa. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya kwenda kwa Sangoma nilipopewa dawa kwamba hii dawa nenda dawa ya kunywa, sikuelewa kama ile dawa ilitakiwa anywe yule. Niliporudi nikainywa mwenyewe, so ni kama nakosea limbwata linanirudia mwenyewe. Kwa hiyo kuna ka story fulani hivi ambako nimejaribu kutengeneza kwa ajili pia ya kuleta utofauti ambao hata wewe pia unauona. Ni vitu ambavyo private sana, unajua, alafu hata ukisema haisaidii. Kwa hiyo let's make it private tu mzee, kama naenda siendi, sio vitu vizuri sana kuongea. Unajua hata uchawi wenyewe ni kitu ambacho au huwezi kuushika kwamba huu ndio uchawi. Hakuna mtu amewahi kuushika uchawi. Kwa hiyo tunabakigi tu bwana kaniloga au mtu fulani mchawi au hivi, lakini hakuna mtu anaweza kuonyesha uchawi. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho kwa mimi binafsi naweza kukikaa kwenye TV kama hivi nikakionyesha. It's not, sio rahisi.
Refresh.